Mwanaume hii miaka yote ati hana mtoto hata na ni Mluya. Ai vai.
Eh? Kwani Waluya mnakuanga na watoto lazima umesema uko 29. So umeangalia ukaona hii 29 lazima na ni Mluya lazima ako na mtoto mahali.
Mm, eh.
Linda, mi nimekupenda na nimekuchagua. Tuanze maisha na wewe, nitakupenda pia ukiwa na mtoto, sina shida yote.
Tunakuwa marafiki kwa muda gani ndio sasa nikuwe bibi kwa nyumba?
Ah, anytime tu, hata tunaweza anza maisha wakati wowote tu, si lazima tuchukue muda.
Pia nimekupenda na nitakujali kama mama yangu na nitakuheshimu. Ni hayo tu.
Ehe, ako shy. Ehe. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga usawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, jana hapa na majamangu hapa maze, walinbox wako single wanataka watu, nikawampin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Linda.
Unaitwa?
Linda.
Unaitwa Linda. Linda, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Uko na miaka ngapi?
26.
Uko na 26 years. Hapa Nairobi nakaa wapi?
Kayole.
Wewe ni msee wa Kayole? Ehe. Do you have maybe a kid?
Niko na.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Ehe. Sasa fanya hivi Linda, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa nataka mtu serious, niko ready kuolewa.
Eh?
Nilikuwa nataka mtu serious.
Unataka mtu serious, uko ready kuolewa?
Mm.
Umejipima hivi ukajiangalia ukaona uko sawa?
Eh.
Unataka at least ukuwe na mzee.
Mm.
Ehe. Sasa guys, niko hapa na Linda maze, Linda ni inbox ako single anataka mtu, na pia niko hapa na jamangu hapa maze, pia inbox anataka mtu, nataka tu join tupige nao story tuone rada ni gani. Ehe, bro, come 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 come. Haya, simama tu hapa, simama tu hapa hapa hapo hapo. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Tuko aje director? Tuko sawa? Bro, jua ama uko sawa?
Niko sawa mimi.
Umeamua kujichapa udi na hii jua bana. Uko sawa?
Mm.
Hata mrembo pia ameamua.
Mm.
Guys, ama hii jua mimi ndio nasikia joto peke yangu. Sasa so ni aje bana?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Alfred.
Eh?
Alfred.
Unaitwa Alfred. Alfred, changamka bwana, wewe ni mtoto wa kiume bwana.
Sawa.
Eh?
Niko sawa.
Nataka Alfred, yaani mrembo amechangamka kuliko Alfred bwana.
Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa. So bro, uko na miaka ngapi?
29.
Uko na 29 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kawangware.
Eh?
Kawangware.
Unakaa kwa Kawangware. Ehe, nyumbani ushagoni wapi?
Bungoma.
Wewe ni msaa Bungoma. Do you have maybe a kid?
Ah, sina.
Eh? Hauna mtoto. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu natafuta dem mwenye tunaweza anza naye maisha.
Mm. Ehe, uko single unataka mtu.
Mm.
Umekuwa single maybe for how long?
Sahii ni 4 month.
4 months. 4 months bwana, 4 months ushahili kweli?
Niko sawa. Unajua kitu si kukatalia, kama ni heartbreak. Kama ile happen unaachana nayo, una move on. Ukikatalia itakuumiza tu, heri tu uanze tu maisha upya tena.
So ni ile kitu si vizuri ukatalie.
Mm.
Ehe. Guys maze, I hope unafuatilia venye kunaenda. Sasa wacha turudi kwa mrembo. Nataka ufanye hivi Linda, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kubaliana na jina Alfred has repeated the same mistake.
Alfred.
Communication, attention na respect yani. Mm.
Hiyo ilifanya nini maybe?
Ndio tukakosana.
Hmm?
Ndio tukaachana.
Communication, respect na attention.
Attention.
Sasa ile yani hakuwa na kurespect ama ilikuwa aje yani?
Eh.
Hakuwa na kurespect na attention maybe eh?
Eh, kuongea. Mimi ndio namtafuta kila mara sasa. Kaona nikawa najilazimisha.
Unasema jamaa wewe ndio unamtafuta asubuhi, hai saa 7 umekula nini, jioni good night. Ah, yeye hakutafuti hata kidogo.
Mm.
Ukaona hii haiwezi.
Haiwezi, acha ikae.
Wanaume bwana, inafaa ukiamka asubuhi hai saa 7 good night, saa 7 good night asubuhi hai saa 7 good lunch ama ni afternoon Inakwanga gani? Yani attention, wacha tuseme tu attention. Wase wanaelewa. So ukaona ni ile hakutafuti, amenyamaza, ukaona hii haiwezi.
Mm.
Wow. Kumbe hiyo pia inafanyanga na respect, maybe hakuwa ana kurespect.
Mm.
Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa bro, pia wewe nataka ufanye aje? Angalia hapo kwa kamera, ambia wasee maybe in your last relationship nini ilifanyika, in case ukipata in case ukubaliana na Linda as repeat the same same mistake.
Nilikuwa in a long, long distance relationship. Mi nilikuwa mbali, yeye alikuwa mbali. So alikuwa ana take advantage of cheating juu niko mbali. Kakuja kurealize ndo nikasema heri tu nikae tu hivyo.
So ni ile unasema long distance relationship ndo ilikuwa na shida. So wewe ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa Mombasa.
Ulikuwa Mombasa na yeye alikuwa wapi?
Yeye alikuwa tu upande wa Taita kule.
Au alikuwa Taita na wewe uko Mombasa? Taita na Mombasa ni mbali sana.
Ni mbali.
Unajua sijakuwa Taita bwana. Watu wa Taita simuniite nikuje huko. Nitaitika. Mkiniita watu wa Taita nitaitika. Ama ni aje? So ile alikuwa Taita, wewe uko Mombasa. So ile ukiwa mbali akaamua kunyemelea. Ulijua aje maybe?
Ah, nilipiga tu simu ndo nikaambiwa.
Ulipiga simu ukaambiwa na jamaa ama dem mwenyewe?
Aliniambia, jamaa mwenyewe ndo aliniambia.
So ulipiga simu, ulipiga kwa simu yake?
Kwa simu ya dem.
Simu ya dem. Kupiga simu ya dem, jamaa ndiye anashika anakuambia huyo ni bibi yake. Na mlikuwa mmedate for how long?
Ilikuwa like 3 years.
3 years. 3 years ni mingi bwana. 3 years alafu unapiga unapata ndume ndiye inashika.
Kabisa.
Warembo bwana, mnafanya vibaya bwana. Kama ni mimi nakutafuta hiyo time. Sasa bro, niko hapa na mrembo anaitwa Linda. Linda ametoka Busia Kosinga, nataka mtu. Nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Linda ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Linda yuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Mi niko sawa.
Haya, Linda, niko hapa na umesema Alfred, eh? Nataka Alfred akuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Alfred ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Alfred hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Mm.
Haya, director, sasa bro, songa hapa. Time ni yako na mnipe sauti eh. Mrembo ndo huyu sasa.
Okay, naitwa Linda. Anaitwa Linda.
Ndo huyu hapa, muulize bwana, muulize ama ni aje?
Okay, Linda, mi nimekuwa single na nimekuja kutafuta dem. So nimekuona nikapendezwa na wewe, ndo nikamwambia kaa tunaweza ongea tuelewane, tujipange, tujue vile mambo yatakuwa. Unajua saizi inafaa tu kujipanga tu na maisha yetu, ndo tujue vile tutasonga mbele. Na mimi niko serious.
Hata mimi niko serious.
Sawa.
Na swali lolote maybe.
Uko na watoto?
Kuna mtoto mmoja.
Msichana ama dem?
Msichana.
Msichana ama dem?
Msichana, mvulana. Hey.
Msichana.
Okay, sawa, mimi niko sawa.
Na wewe?
Mimi sina mtoto.
Haya, hapa guys, tunatakanga hivi, si ndio? Unauliza mtu maswali ndio in case tukitoka hapa usiende huko nje uanze kusema maybe sikuwa nimeuliza kitu fulani, lakini venye nimemuuliza akajibu, naona haita make. So tunatakanga at least unauliza mrembo maswali, alafu pia wewe ukuwe free, hakuna mtu hapa, si tuko tu hivi na director, pia unamuuliza maswali ndio tuone rada ni gani. Uko na maswali?
We, nimepotea aki. Nimepotea.
Umemwona maswali ikapotea? Eh? Haya, jaribu tu irudi hata ile tu moja tu.
Okay, na kazi unafanya?
Kazi nafanya tu lakini sijaajiriwa mahali, lakini nafanya kazi tu hizi za kawaida.
Hustle am. Hustle.
Yeah, hustle.
Sasa wewe unataka nani? Tunakuwa marafiki kwa muda gani ndio sasa nikuwe bibi kwa nyumba?
Ah, anytime tu, hata tunaweza anza maisha wakati wowote tu. Si lazima tuchukue muda.
Uko na wazazi wote?
Wazazi wote wako.
Pia mi niko nao. Hakuna.
Maswali inapotea. Haya bro, maswali pia inafaa uulize mrembo maswali bana. Unajua sasa hapa relationship mzuri ni ile mwanaume ndiye anachangamka kuliko mrembo, ama ni aje?
Unafanya kazi?
Nafanya kazi.
Oh, wapi?
Kayole.
Na unaishi wapi?
Huko tu Kayole.
Unaishi peke yako ama kwa ndugu yako?
Nafanya tu ya nyumba.
Unaishi kwako ama una?
Nafanya ya nyumba, nakaa kwa bosi mwenyewe.
Oh. Sawa.
Aya, ehe. So Alfred, kivyako, mrembo ako aje?
Mrembo ako sawa.
Mrembo ako sawa. Ehe, ako sawa tu connect.
Eh, niko sawa.
Haya, Linda, kivyako, Alfred ako aje?
Yuko mbaya, ako sawa. Hayuko mbaya, ako sawa.
Hayuko mbaya, ako sawa. Hapo kwa hayuko mbaya, hii hayuko mbaya inatokea wapi? Uko sure? Dunia sisi tunatakanga hivi, eh? Ukubali mtu kama uko comfortable.
Ni ile kusema hana mtoto, yani ndio itakuwa baadaye mtoto anatokea na saa amesema hana mtoto.
Haya bro, tuseme tu kweli. Uko na mtoto mahali ama maybe mtu alienda na mtoto wako? Unajua kuna ile kukua na mtoto maybe unakaa na yeye ama mtu alienda na yeye.
Ah, unajua tulikuwa kwa relationship na mtu kitambo. Na vile alikuwa ananiambia alikuwa na nini mimba, akaenda hivyo, communication ikakatika, ukinini saa kuanzia hiyo time sijaijua kama kuna mtoto ama hana mtoto, ndio maana juu ukimtafuta umuuliza a respond.
So unasema ulikuwa na mrembo akaenda akakwambia ako mimba?
Eh, alisema hivyo.
Alisema ako mimba. Haya, venye alienda hamjai communicate naye?
Hatujai communicate sababu simu zake haziingii.
Na ile time mkiongea naye maybe, wewe ulikuwa sure ulikuwa naye ukaona hiyo mimba ni yako ama uliona kama?
Sikuwa sure, sikuwa sure. Ni tu ile urafiki, mtu akienda na kuambia hivyo na ameenda hivyo.
Eh. Ni ile alienda kama amenini. Ndio unajua pia by the way, na mbona umeuliza na kama ulikuwa unajua? Ama ulikuwa unashuku?
Hapana, lazima. Ai, mwanaume hii miaka yote ati hana mtoto hata na ni Mluhya. Ai, vaye.
Kwani Waluhya mnakuanga na watoto lazima, umesema uko 29. So umeangalia ukaona hii 29 lazima na ni Mluhya lazima ako na mtoto mahali.
Eh.
Ehe, so bro umesema hapo communication ndio hujui. Sasa wewe mwenyewe hata hujui kama uko naye ama hauna.
Ah, sijui.
Haujui kama uko naye ama hauna. Haya, kivyako sasa venye ameshakuelezea maybe ako aje, tu connect ama tukutafutie mtu mwingine?
Ako sawa. Ako sawa.
Ako sawa. Ehe. Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Kama uko hapo nje maze, uko single, unataka kuconnectiwa na mtu ama kuja kwa show yetu, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Na basi ndio maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu, nitakupin location tuone rada ni gani. Sasa tukimalizia bro, nataka uangalie mrembo, alafu mwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Linda, mimi nimekupenda na nimekuchagua. Tuanze maisha na wewe, nitakupenda pia ukiwa na mtoto, sina shida yoyote.
Okay, sawa.
Ehe, ndio hiyo sasa. Linda, pia tukimalizia, nataka uangalie Alfred, umwambie maneno ya mwisho tukimalizia. Ndio huyu hapa.
Pia nimekupenda na nitakujali kama mume wangu na nitakuheshimu. Ni hayo tu.
Ehe, ako shy. Ehe. Mrembo ako shy bana. Ehe. Sasa hii ndio ile sasa ya mwisho. Eh? Na mrembo venye ako shy. Hii ndio ile ya mwisho. Mtu anakula hug, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda sawa, tuna congratulate. Uko ready bro?
Niko ready.
Ehe. Uko ready?
Eh.
Hiyo imekuja kama surprise. Eh? Mrembo anaogopa, ako shy. Haya, makofi hapo nje, tuanze sasa, ndio hiyo sasa. Ehe. Hey, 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 ndio hiyo. Ona, mrembo ako shy bana, anajificha. Ehe. Guys maze, it has been good maze. Sisi tunashukuru kwa kukuja kwa show. Bro, nimekupea mrembo na roho moja. In case kama kuna shida unaweza nitafuta, tunaona venye tunasuluhisha. Nyumba inakuanga na changamoto but watu huongea ama ni aje?
Kweli.
Ehe, utunze mrembo bwana, we ni Mluhya wa Bungoma na Busia si mbali. Tunza mrembo vizuri. Next nataka mtuite either mahari ama baby shower ama at least ama harusi ama ni aje?
Sawa sawa, nitawaita.
Ndio hiyo sasa. We pia uheshimu mume wako na kama kuna shida unaweza